Kuna vitu viwili ama vitatu. Cha kwanza, kuna kupandishwa kiwango. Namba mbili, kuna kung'arishwa zaidi. Namba tatu, kuna kuwa tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo. Unamwona Ayubu mtumishi wa Mungu, mpole na mnyenyekevu mbele za Mungu, lakini anamcha Mungu Ayubu. Mungu anaruhusu shetani amjaribu, lakini ndani ya lile jaribu ambalo Mungu aliruhusu kulikuwa na kiwango kingine cha Ayubu kupandishwa. Mungu alikuwa na kusudi la kuyabadilisha maisha ya Ayubu. Wanadamu wana tabia kubweteka, kujisahau. Wakiwa nacho wanawanda, wananenepa, wanajisahau. Sasa Mungu akitaka kukushtua anaruhusu jaribu. Si tunaona vizuri? Ayubu alikuwa na kila kitu, alikuwa na watoto, alikuwa na mali, tena alikuwa mkamilifu. Maana yake hapakuwa na hatia. Shetani alitafuta hatia ili amshambulie, lakini alikosa. Ndipo akaenda kumshtaki kwa Mungu. Mungu akatoa ruhusa. Sasa Mungu anatoa ruhusa shetani amjaribu nani? Ayubu. Ndio maana kwamba kuna tofauti kati ya jaribu na mashambulizi. Shetani anaanza kumjaribu Ayubu. Anapiga mali, anapiga watoto, anapiga mashamba, anapiga. Ndani ya yale magumu, lile jaribu, kulikuwa na kung'aa kwa Ayubu, kulikuwa na baraka nyingi za Ayubu, kulikuwa na kubadilishiwa maisha Ayubu. Utajuaje kama ninachokipitia ni jaribu ama ninachokipitia ni shambulizi? Cha kwanza utakachojua kwamba utasikia amani ya moyo. Yaani haujala, haujanywa, lakini unasikia amani ya moyo. Unatukanwa, unasemwa, lakini unasikia amani ya moyo. Unafukuzwa, lakini moyo wako unacheka. Kuna amani fulani ya moyo unaisikia. Hilo unajua kwamba ni jaribu. Lakini ukiona moyo wako una huzuni, moyo wako umekunjamana, moyo wako unalia, hilo ni shambulizi. Sasa jaribu hauwezi ukalivunja na kulisambaratisha. Jaribu lazima umsii Mungu yeye mwenyewe afanye mlango wa kutoka. Mungu ameliruhusu lije, maanake yeye mwenyewe Mungu ana makusudi na wewe. Sisi tunaona vizuri.